Da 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 bana, hivi usha kujiuliza ni kwa nini mwenye pesa anaachwa na asiye na pesa pia anaachwa? Usha kupata majibu? Basi kama huna majibu, mimi nikujibu hivi kwamba olo ni olo, mapenzi yanaga hela, mapenzi yanaga nguvu, yaani hivyo tu yani. Sasa hii inakuthibitisha wazi kwamba Harmonize, maisha ambayo anaishi jamaa mmoja mwenye pesa, ana uwezo vitu kama hivi, jamaa anamiliki range na nini, lakini watoto wa kike wanaondoka tu yani, unaondoka tu yani, unaondoka kiulaini laini tu yani. Hatari sana bana. Harmonize ameonekana akiwa kanisani kwa mchungaji Pastor Tony Kapola, mchungaji maarufu sana huyu, kama utakuwa unapita pita kwenye mitandao huko, ni jamaa ambaye anatrend sana. Anaonekana hapo na wanakumbatiana, unajua amepewa mic anaongea, sijui nini kimemsukuma mpaka kuelekea sehemu ya takatifu, sehemu takatifu. Ehe. Sasa hatujui, na utakumbuka ni mtu ambaye anapitia sasa hivi mahusiano mengi sana. Amepitia mahusiano mengi ambayo yana migogoro, changamoto nyingi sana. Juzi juzi hapo unaona Posh kaamua kupita hivi na anasema kabisa si kwamba tumeachana kwa ugomvi, hapana, tumeachana salama kabisa yani hivi. Sasa hatujui ana shida gani Harmonize. Si tu kama fans tujiulize kuna changamoto gani inayomfanya jamaa anashindwa kudumu kwenye mahusiano mwanawake na Kajala, yani sababu hazieleweki eleweki, tofauti na wengine tunaona labda wamegombana mfanyaje, lakini mtu ambaye ukitaka kuona labda sababu ya yeye kuachana na bana mwanamke wake huwa anaimba nyimbo tuna Single Again kama hivyo na nyimbo zingine nyingi ambazo ameziimba ambazo ukizisikiliza kwa undani sana unagundua ni mtu ambaye ni kama anapitia changamoto fulani, sema sio mtu wa kuzungumza zungumza. So ameonekana bana akiwa kanisani. Sasa kimemsukuma kipi sisi hatujui, lakini kaelekea huko. Ni maajabu, watu wameshangaa, ameweka gumzo sana kuonekana eneo hilo kanisa. Sio kwamba yeye hawezi, sio kwamba inakuwa vipi kwamba yeye hawezi kwenda, hapana. Lakini kumbuka cha kwanza ni Muislamu, lakini cha pili kwa mazingira ambayo tunajua, jamani, mtu fulani hivi sehemu kama zile ni ngumu sana kuonekana. Bana, mimi nikukumbushe kwamba ni SNO 55. Fanya ku subscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV, itakuwa mpango mpango. Bana, Pastor Tony and Harmonize wamekuwa karibu sana. What's happened? Si hatujui.